Kwa majina naitwa Dr. Grace Temba, makamu mkuu wa chuo cha Uhasibu Arusha, upande wa fedha, utawala na mipango. Niko hapa siku ya leo katika kuongelea taasisi ya Chuo cha Uhasibu Arusha, lakini pia kuichanganya na siku ya wanawake duniani. Kipekee sana Arusha, siku hii tunaiazimisha ndani ya siku 7, yani wiki nzima. Kwa hiyo tunasema tuna siku ya wanawake duniani, lakini Arusha tuna wiki ya wanawake duniani ambayo imekuwa ikipambwa na kushenezwa na matukio mbalimbali kama maelekezo ya serikali, lakini maelekezo ya mkuu wa mkoa. Na Chuo cha Uhasibu Arusha tumeingia kwenye maelekezo hayo na tupo katika maonyesho katika wiki hii, ambapo kipekee sana Chuo cha Uhasibu Arusha tunatambua siku hii, tunaikumbatia na tunaienzi. Kauli mbiu ya mwaka huu tunasema wanawake na wasichana 2025 tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Nikiongelea kauli mbiu hii na taasisi ya Chuo cha Uhasibu Arusha, kwa kweli sisi tunaikumbatia, tunaienzi. Nikianza kwa ngazi ya juu kabisa ya taasisi, mwenyekiti wetu wa bodi ya uongozi, yani Governing Council, ni mwanamke, Mama Daktari Tuli Mwamini. Lakini nikienda kwenye jopo la juu kabisa la uongozi tunaongozwa na Profesa Eliamani Sedoyeka, lakini ana wasaidizi wawili ambao wote ni wanawake, upande wa mipango, utawala na fedha, lakini pia upande wa taaluma, tafiti na shauri pia ni mwanamke. Lakini tukiongelea jopo zima la uongozi la Chuo cha Uhasibu Arusha, karibu tuko sawa kwa sawa, kwa maana ya kwamba asilimia 50 kwa 50 wanawake na wanaume. Na kweli ukiangalia uongozi huu kuanzia Governing Council mpaka management, tunajitahidi, tuna mafanikio makubwa sana ambayo tunasema sisi kama wanawake ndani ya jopo la uongozi tunajivunia. Tumeweza kuanzisha kampasi 5 katika kipindi kifupi sana cha miaka 5. Tuna kampasi ya Arusha, tuna kampasi Dar es Salaam, tuna kampasi Songea, tuna kampasi Dodoma, tuna kampasi Manyara na soon tunaenda kuingia kanda ya Ziwa. Sio hivyo tu, lakini tunapata wanafunzi sasa hivi tuna wanafunzi mpaka 20,000. Sio hivyo tu, lakini tuna miradi mingi mbalimbali ambayo tunaisimamia wenyewe, kwa maana ya kwamba tunajenga kwa kutumia force account. Ukiangalia miradi hii mingi inasimamiwa na wanawake. Tukianza miradi ya Arusha, wenye viti wa force account ni wanawake. Tukienda miradi ya Babati, mwenyekiti wa kamati ile ya utendaji amini force account ni mwanamke, lakini pia hata Dodoma pia pamesimamiwa na mwanamke kwa muda. Kwa hiyo maendeleo yote haya sisi kama Chuo cha Uhasibu